Za sasa hivi kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia, yani taarifa hizi zinafika kwa wananchi kwa urahisi zaidi kuliko zamani. Sasa hivi kuna mitandao, nasoma mimi kwenye magrupu ya WhatsApp, watu wanapachana habari tofauti na zamani. Watu baada ya kutoa elimu bure, serikali yetu imefanya hivyo, vijana wengi wameelimika, wanajua kutumia hii teknolojia mpya iliyojitokeza. Kwa hiyo watu wanataarifiana kwa urahisi zaidi habari hizi na umuhimu wa mambo haya. Kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi nataka kuhesabia watoto wangu, pengine wanataka kuwaloga, watu walikuwa na hiyo imani kwamba wanataka kujua watoto wangu wa nini? Lakini sasa hivi hilo jambo, swali hilo limeondolewa na viongozi wetu wa dini.
Zoezi ni zuri tu, zuri kwa sababu ninaelewana naye na maswali anayoniuliza, yale ambayo naona hayaendani na swali analouliza, huwa na mimi nalikataa, na hilo swali halijaendana na mimi. Kuna umuhimu kuhesabiwa sana, mimi ninavyoelewa, ila serikali inahitajika sasa inakuwa makini na hesabu ya wananchi, sio kutuhesabu tu kama rekodi ya kuingiza kwenye mataifa kwamba tuko watu kadhaa ambao hatuwezi kutimiziwa mahitaji yetu kulingana na hesabu ambayo imehesabiwa, na kwa sio vema sana. Kwa hiyo tuhesabiwe kwa uhakika wa kwamba kweli kila Mtanzania anatimiziwa lengo lake, na washauri wahesabiwe, wasiogope, maana watu wengine wanaogopa kuhesabiwa kwamba labda wakihesabiwa watakufa. Kwa hiyo wahesabiwe tu.